Promover TV, a home of testimonies.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 3005111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.
Sikiliza, anayetukana na kucheka na kudharau kwa kiburi, naye pia huwa anacheka. Maana hili neno la Mungu huwa halimwazimishi mtu kipindi bado uko hai, unapumua katika dunia, haujafa. Una uwezo wa kubali kusikiliza na kuheshimu, na una uwezo wa kucheka ukatukana ukadharau ukaliona halina maana. Lakini siku ya kwamba mwanadamu amelala kitandani anahangaika ukata roho ya hii dunia, neno hili la Mungu ambalo huwa linasema katika hali ya upole na kudharauliwa na watu wote huwa linabadilika, inasema kama sheria. Ndugu zangu, Mungu aliyetumba huwa anamlipa kila mwanadamu siku ya kufa kwake sawasawa na maamuzi aliyochukua baada ya kusikia maneno. Maandiko matakatifu Biblia yanasema katika kitabu cha Mhubiri 3 mstari wa kwanza, Biblia inasema kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu, wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa. Ndugu zangu, wanadamu katika hii dunia tuna wakati wetu wa mwanzo ambao huwa tunazaliwa kwenye hii dunia. Tena sisi wanadamu, ndugu zangu, katika hii dunia tuna wakati wetu wa mwisho ambao huwa tunakufa, tunachimbiwa shimo, tunafukiwa, tunaiaga hii dunia, tunaiacha. Wanadamu ndugu zangu, katika hii dunia huwa tunazaliwa kwa neno la Mungu. Tena sisi wanadamu katika hii dunia huwa tunakufa, tunazikwa, tunafukiwa, tunaiacha kwa neno la Mungu. Hayupo mwanadamu yoyote ndugu zangu katika hii dunia ambaye huwa anazaliwa kwa kupenda kwake mwenyewe. Tena hayupo mwanadamu yoyote katika hii dunia ambaye huwa anakufa, anazikwa, anafukiwa na iache dunia kwa kupenda kwake mwenyewe. Matukio yote mawili ndugu zangu yanatupata sisi wanadamu kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Siku ya leo ndugu zangu, sisi bado tupo, tuko hai, tunaendelea na safari zetu. Lakini ndugu zetu wengine wengi walikuwa hapa na wao walitamani kuwa hai kama jinsi ambavyo tulivyo sisi. Ila siku ya leo ndugu zangu, mabilioni ya wenzetu katika hii dunia wamekufa, wamezikwa, wamefukiwa, wameiaga hii dunia, wameiacha, watairudia tena. Na sisi ndugu zangu ambao siku ya leo bado tupo, tuko hai, sio kwamba labda sisi tuna akili au tuna elimu au tuna mali kuwazidi wenzetu ambao wamefikiwa siku ya leo. Hapana, ni kwa msaada tu wa Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, pamoja na kwamba siku ya leo sisi bado tupo, tuko hai, lakini na sisi bado tunatambua kwamba ipo siku moja inakuja mbele yetu ambayo hatuijui. Na sisi ndugu zangu tutakufa, tutazikwa, tutafukiwa, tutaiaga hii dunia, tutairudia tena.
Ndugu zangu, siku ya kufa kwa mwanadamu inapokuwa imemfikia mwanadamu, huwa anaacha mali zake zote ambazo alikuwa nazo. Alikuwa na majumba, magari, mashamba, maduka, mke, mume au watoto wanawacha. Wanadamu ndugu zangu, katika hii dunia huwa tunazaliwa tuko uchi, na siku ya kufa kwa mtu inapokuwa imemfikia mwanadamu huwa anakata roho, anachimbiwa shimo, anafikiwa na kwenda yuko uchi. Ndugu zangu, baada ya kifo cha mwanadamu, mwanadamu anapoacha majumba na magari, maduka na mashamba, anapofikiwa yeye peke yake, ndugu zangu, kila ambacho huwa anafikiwa na kwenda nacho huwa ni matendo yake, yale ambayo mtu alikuwa anapenda kuyatenda kipindi bado yuko hai anapumua katika dunia hajaiacha. Siku ya kwamba mwanadamu amekata roho, ameiaga hii dunia, hayo ndio huwa anazikwa, anafikiwa na kwenda nayo. Ndugu zangu, yapo matendo mazuri ambayo huwa yanampendeza Mungu aliyetuumba akatoa kwenye hii dunia. Hayo ndio huwa yanamfanya mwanadamu apate baraka na kuishi maisha mazuri kipindi bado yuko hai, anapumua katika hii dunia, na anapoiacha dunia anaingia kwenye uzima ambao ni wa milele. Tena yapo matendo mabaya ndugu zangu ambao yanamchukiza Mungu aliyetuumba. Hayo ndio huwa yanamfanya mwanadamu apate laana, mikosi, magonjwa, umaskini, mateso. Kipindi bado yuko hai, anapumua katika dunia, na anapoiacha dunia anaingia kwenye adhabu ya mateso, moto wa milele. Mungu aliyetuumba ndugu zangu amesema kila mtu aliyemuumba akamweka kwenye dunia, halafu ya mtu akamsahau Mungu, akaandama ulevi na uzinzi, wizi na uchawi na raha za dunia, akataa kumtumikia Mungu. Siku ya kufa kwake huyo mtu itakapomfikia, Mungu amesema atamweka sehemu mbaya ambayo ni adhabu ya mateso ya moto wa milele. Tena Mungu aliyetuumba amesema kila mtu aliyemuumba akamweka kwenye dunia, halafu ya mtu akamkumbuka Mungu, asiandame ulevi na uzinzi, wizi na uchawi na kiburi, akamtumikia Mungu. Ni kweli upo wakati utafika Mungu atamtoa kwenye dunia ambayo imejaa magonjwa na mateso, lakini yeye amesema atamweka sehemu nzuri ambayo ni uzima milele. Ndugu zangu, tunapokuwa tunasafiri, kila mmoja safiri salama kula ambako anakwenda, lakini kila mmoja akaa anakumbuka kwamba kifo kipo kinatembea kwenye dunia. Safiri salama na ukafanya kazi zako salama, lakini ukawa unafahamu kwamba kifo kipo wakati wowote ambao hujui. Wanadamu huwa tunakufa, tunazikwa, tunafikiwa, hii dunia tunaiacha. Siku ya kufa kwako itakapokufikia, utamwacha mume wako, utaacha mke wako, utaacha nyumba yako, gari lako, duka lako, shamba lako na mali zako zote. Utazikwa wewe peke yako, mikono mitupu, kama jinsi ambavyo ulivyozaliwa. Lakini matendo yako ambayo unayatenda, hayo ndio utakayokwenda nayo. Ndugu zangu, hii dunia ambayo tunakaa sio ya leo, sisi ni wajana tu. Watu wengi mno walikuwepo waliishi kwenye hii dunia, wengine walikuwa na majumba, wengine magari, wengine maduka, wengine mashamba, lakini hatua yao ya mwisho alikufa, akazikwa, akafukiwa, hii dunia akaiacha. Tuwakumbukeni ndugu zetu wengine wote ambao ishakufa tukawazika. Tumezika wazazi wetu, tumezika majirani, tumezika marafiki. Tumeona kwa macho yetu, sio kusimuliwa, jinsi ambavyo mwanadamu huwa anakata roho, anachimbwa shimo, anafikiwa, anaiacha dunia. Ndugu zangu, kama jinsi ambavyo tumezoea kuwafikia wenzetu, na sisi ipo siku moja inakuja utakufa, utazikwa, hii dunia utaiacha. Hapo ndipo mwisho wa kiburi cha mwanadamu. Mwanadamu kipindi bado uko hai, unapumua, siku ya kufa kwako haijafikia, una uwezo wa kuwa na kiburi, una uwezo wa kuandama ulevi na uzinzi, wizi na uchawi, wakataa kumtumikia Mungu. Lakini siku ya kufa kwako itakapokufikia, utainyosha mikono juu. Siku ya kwamba umelala kitandani hapo unahangaika, ukataloa kuiaga hii dunia, utamwacha mume wako anayekupa kiburi, utaacha mke wako anayekupa kiburi, utaacha nyumba yako, gari lako, duka lako, shamba lako na mali zako zote. Utazikwa wewe peke yako, mikono mitupu, kama jinsi ambavyo ulivyozaliwa. Lakini matendo yako ambayo unayafanya, hayo ndio utakaofaida nayo. Tuacheni ulevi na uzinzi, wizi na uchawi na kiburi, imani za uganga wa kienyeji, kuoga madawa na kuvaa hirizi. Mungu aliyetuumba hapendi, amekataa. Tuisheni maisha mazuri ya kumkumbuka Mungu na kumtumikia Mungu kipindi bado tuko hai, tunapumua katika dunia, hatujafa. Ndugu zangu, Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Neno la Mungu halinaga thamani kipindi mwanadamu uko hai. Neno la Mungu halinachekwa na kutukana na kudharauliwa kipindi mwanadamu uko hai. Lakini ndugu zangu, kama ulishawahi kumwona mtu amekufa, kama ulishawahi kumwona mtu amelala kitandani na kata roho, akaacha majumba, akaacha magari, akaacha mashamba na mali zake zote, akachimbiwa shimo yeye peke yake akafukiwa, hawezi kuwa na kiburi cha dunia. Ndugu zangu, tuyakumbukeni haya, tuyatambueni haya, tuishini maisha mazuri ya kumkumbuka Mungu kipindi bado tuko hai. Mimi namalizia kwenye kitabu cha Ufunuo 20 mstari wa 12. Biblia inasema, Ufunuo 20 mstari wa 12, neno la Mungu inasema, Nikaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine ikafunguliwa ambacho ni cha uzima. Na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu sawa sawa na matendo yao. Ndugu zangu, kila tendo analolitenda mtu kipindi bado yuko hai, anapumua katika dunia, hajafa, mbinguni huwa linaandikwa kwa ajili ya kumbukumbu. Fanya uzinzi usiku wa saa 8 gizani umejificha, mbinguni inaandikwa kumbukumbu. Nenda kwa waganga wa kienyeji, oga madawa, vaa hirizi, badilisha wanaume na wanawake, tukana dharau kwa kiburi, kataa kumtumikia Mungu, yote mbinguni wanaandikwa. Mwisho wa kiburi cha mtu ni siku ya kufa kwake. Siku ya kwamba umekata roho, umeiaga hii dunia, yote utayakuta, halitapotea hata tendo moja alolitenda mwanadamu kipindi bado yuko hai, kwamba litendeka usiku au kwamba litendeka mchana, yote mbinguni wanaandikwa. Ndugu zangu, tendeni aliyo mazuri, tuacheni aliyo mabaya. Mimi nimenawa mikono zangu, sina hatia juu ya damu ya mtu yote aliyesikia maneno. Yeye anayekubali kwamba ipo siku moja hii dunia ataiacha, mtumikie Mungu. Anayekataa kwa kiburi anasema yeye hatakufa kwenye dunia, amefika sawa, endelea kukataa. Lakini kiburi cha mwanadamu kinampeleka mwanadamu kwenye kifo, maana mshahara wa dhambi ni mauti. Mungu ameapa kwa kiapo akasema, sitashindana mwanadamu niliyemuumba kwa mkono wangu mimi mwenyewe. Mwanadamu hata kama ungelikataa ukasema mimi sitakufa, haitakusaidia kitu chochote. Ipo siku moja utaiacha dunia kwa neno la Mungu, na maneno utakumbuka. Mimi nimejiponya nafsi yangu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na Mungu akete mahali pa juu patakatifu zaidi ya mbingu zote, ninalibariki jina lako takatifu kwa ajili ya maisha ndugu zangu wote ambao tumepata bahati kuwepo siku ya leo. Tunatambua ya kwamba ndugu zetu wengine wengi walikuwa hapa itamani kwa hai siku ya leo, lakini mabilioni ya wenzetu katika hii dunia wamekufa, wamezikwa, wameiacha dunia, hawatairudia tena. Na sisi ambao tuko hai siku ya leo tunafahamu ya kwamba ipo siku moja inakuja na sisi tutakufa, tutazikwa, hii dunia tutaiacha, hatutairudia tena. Tutaacha majumba na magari, mashamba na maduka, kila mmoja atafikiwa yeye peke yake mikono mitupu kama jinsi ambavyo alivyozaliwa. Tunakiri mbele zako Baba, sisi ni wenye dhambi, tunahitaji msamaha wako, tusamehe. Wabariki Bwana Mungu Mwenyezi ndugu zangu wote waliosikia neno lako ndani ya usafiri huu. Yabariki maisha yao, bariki zao na bariki mili zao Bwana. Mapepo ya magonjwa, maskini, laana za ukoo na nguvu za uchawi, ninapinga kwa ajili ya maisha ndugu zangu wote waliosikia neno. Bariki safari ya kila mmoja mmoja aliyomo ndani ya usafiri huu. Ubariki usafiri Mungu wa mbinguni, tuendelee kutumia zaidi na zaidi. Mamlaka zote za shetani ambazo zinasababisha ajali, vifo, magonjwa na mateso, ninapinga kwa ajili ya kila mmoja aliyesikia neno hili. Mungu aliyeumba mbingu na nchi, ninaweka chini ya mkono wako maisha ya kila mmoja, namtakia baraka na maisha marefu. Wape maisha marefu ndugu zangu ya ukala katika dunia bora ya kusafiri. Vifo na magonjwa, ajali na mikosi ambavyo vinaongezeka katika dunia, ninakataa kwa ajili ya maisha ya kila mmoja aliyemo ndani ya usafiri huu. Ndugu zangu wote wafike salamu kule ambako wanakwenda, ukayabariki maisha na kubariki watoto wa Bwana. Ninaweka chini ya mkono wako uhai wa kila mmoja aliyoko ndani ya usafiri huu, kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti ninaomba na kushukuru. Amen. Mungu aliyeumba mbingu na nchi awabariki sana ndugu zangu. Neno la Mungu halinaga thamani kipindi mwanadamu bado uko hai. Kwa kweli ndugu zangu, kama mlishawahi kumwona mtu amekufa, hawezi kuwa na kiburi cha dunia hii. Tujitahidini kumkumbuka Mungu na kumtumikia. Mimi ndugu zangu ni mtumishi wa Mungu, huwa naenda natembea kwa ajili ya huduma hii. Huduma hii mimi sinaga baskeli, chupa ya chai wala ugali, kokote kule ambako Mungu ananipeleka kwa ajili ya kusema neno lake. Siku ya leo nimetoka maeneo ya Nyihunge, ndipo naelekea huko kwa ajili ya kazi ya Mungu. Sijui kwamba naelekea wapi, lakini kwa ajili ya kazi ya Mungu. Hivyo mtu yeyote ambaye huwa anajisikia kwa hiari ya moyo kutoa msaada, ndipo anapata uwezo wa kula na kulala na kuendelea na huduma hii. Kujisikia kutoa msaada wote kwa ajili ya kazi yako ndani ya usafiri huu. Mungu aliyeumba mbingu na nchi, watangulia watumishi wako, ukayabariki maisha na kufanikisha safari ya kila mmoja. Ninapinga mapepo ya vifo, mikosi, shida, umaskini na mateso ya kila aina katika maisha ya ndugu zangu wote wenye moyo wa kujisikia kutoa msaada wote, ili mtumishi wako apate sehemu ya kulala. Naweka chini ya mkono wako jambo hili, Mungu wa mbinguni. Nawatakia baraka ndugu zangu wote wenye moyo wa kujisikia kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninaomba na kushukuru. Amen. Mungu aliyeziumba mbingu na nchi awabariki. Kama kuna mtu yeyote ambaye ana moyo wa kupenda Kwa hiari yake mwenyewe, ni kwa hiari ya moyo.
Ungetaja namba mtumishi, wengine labda watakutumia tukipata namba ya simu.
Asante Bwana.
Namba ya simu.
Amen. Ni msaada wote yule ambao unajisikia kama kuna mtu yeyote.
Namba ya simu labda tunakumbuka kwenye simu. Namba ya simu tutajie.
Amina sana. Kama kuna mtu ambaye anajisikia, basi Mungu wa mbinguni
Hauna namba ya simu kutuma kwenye M-Pesa?
na basi iwe shilingi 50 au shilingi 5, ili mradi ipatikane sehemu ya kulala na kula na kuendelea na kazi ya Mungu. Kwa kweli mtumikia Mungu sio kwamba wote wanasema, wengine wanasema na wengine wapewa mioyo za kukumbuka. Toa msaada wote, kuna aina ya msaada. Kama kuna mtu mwingine ambaye anajisikia msaada wote ule ambao unajisikia, iwe shilingi 5. Mzigo wa Mungu sio kama waganga leta milioni. Mzigo wa Mungu ni chochote, iwe shilingi 100 au shilingi 5. Kutumikia Mungu sio utajiri, kutumikia Mungu ni moyo.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-Pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank akaunti namba 3005111881927 3. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.
Promover TV, a home of testimonies.